Sasa wewe kwa namna gani unaweza kumshauri mwanafunzi kama huyu, yani amepata sapu na nini, yani hana tena nanilia, hana hamu ile ya kuendelea na masomo yake, amekosa matumaini, lakini anahitaji kuendelea na anahitaji kusoma, lakini sasa ile matumaini hakuna kabisa.
Yaani amekosa matumaini.
Mimi tu kila siku wa kusapu, kila siku wa kuliteki, afanye nini? Kwa sababu kidogo wewe kidogo una experience kidogo, umepata changamoto na bado ukazitatua na kwa unajiamini mpaka sasa hivi unaendelea kujiamini.
Okay, asante.
Mm.
Ila saa nyingine mi nasema ukiwa unafanya kitu, unakosea, unakosea, unakosea.
Mm. Mm. Mm.
Saa nyingine sio lazima kulazimisha kitu, kwa sababu utajikuta unapoteza muda mrefu kwenye kitu ambacho sio sahihi.
Ehe.
Ukiona umejaribu, hatusemi kwamba kusoma sio kitu kizuri.
Eh.
Yeah, lakini saa nyingine sio fungu lako kwa muda huo, au saa nyingine una mambo mengi, umeona.
Mm. Mm.
Kwanza kuta mtu mwingine ana biashara anafanya huku na huku, alafu bado ana retake.
Mm.
Anatakiwa kujitathmini kwamba nini ambacho kinamsababisha anafeli.
Mm.
Labda ni kwa sababu ya hana muda, labda hajawa serious na masomo, hajaupa muda masomo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo saa nyingine anasababisha yeye kufeli. Ila saa nyingine anatakiwa kujua kama mimi kweli haya masomo ni sehemu yangu sahihi.
Mm.
Kwa sababu unaweza kukuta ukajipoteza uwezo au ukajiona dhaifu kwa sababu tu ya vitu vingine ambavyo unavifanya, na saa nyingine sio sehemu yako sahihi.
Kwa aache kusoma, aende akafanya biashara.
Hapo inategemea, inategemea.
Eh.
Ni pia kujua uwezo wako.
Mm.
Ndio maana nikasema kwenye kujiamini pia ni kutambua uwezo wako, kujua udhaifu wako na kujua uwezo wako wapi ulipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo saa nyingine sio lazima ufaulu, kwa sababu mtu mwingine anakuambia kwenye kufeli, nimefeli nimepata 70 au 80, mtu anakuambia nimefeli.
Amefeli hapo.
Anakasirika.
Huyo mtu malengo yake labda yuko ni profesa, kwa nani. Ila kama mtu anajua uwezo wangu mimi, anataka tu nipate kile cheti kinifikishe sehemu fulani, nipate labda license au hivyo, umeona.
Mm.
Kwa labda nikipata hata 60 pass, nimetoboa maisha.
Toboa maisha.
Umeona? Kwa anakuwa amewekeza uwezo wake mkubwa labda kwenye issue yake nyingine ya pembeni.
Mm.
Tumekutana chuo, tumekutana na watu wengi, kuna watu wanakuja pale kutafuta tu cheti.
Mm. Cheti tu.
Ila lazima aeke muda kwenye masomo, lazima aupe muda.
Mm.
Ili sasa wewe usipoteze kila kitu au ukafeli kila mahali, anakuwa amegawa timetable yake, muda wake.
Mm.
Labda mimi katika labda 16 hours, labda yeye analala 8 hours kikawaida kibinadamu.
Mm.
Katika 16 hours, maybe 8 au 9 naipa uwezo wangu kwenye masuala yangu ya masomo.
Mm. Mm.
8 hours naipa uwezo wangu kwenye skills ambazo nataka kuendelea kuzitengeneza.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mtu anaweza kugawa vitu kiurahisi. Ila sasa kama umefocus tu na masomo afu bado unafeli, ni vizuri kuonana na wataalamu.
Mm. Kama wewe.
Saa nyingine wataalamu ambao wanaweza kaangalia uwezo wako, labda kusoma ni pole pole, uko very slow, labda na ratiba ya chuo iko tofauti, wakakwambia ushauri labda wewe uwe na magrupu waweze kukusaidia, au wewe soma kwa njia ya video au usikiza sauti.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, mi kuna kipindi bana nilikuwa nikifika labda najiona leo kama akili yangu imechoka, naenda darasani namrekodi mwalimu.
Mm. Mm.
Ha? Ndio jinsi kusoma labda.
Yeah, sasa akili imechoka, labda jana yake nilikuwa mkesha huko, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nikirudi, kwa sababu nishajua uwezo wangu labda sasa hivi ni udhaifu na lazima ni attend class.
Eh.
Na siwezi kupita kile kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo na saa nyingine unaweza ukaja ukamtegemea mtu aje kuelekeza tofauti au sio zaidi kama mwalimu alivyokuelekeza.
Jifunze. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nachukua na record mwalimu akiwa anafundisha, nikitoka pale naenda kumsikiliza sasa, akili ikiwa imeshatulia nimepumzika.
Mm.
Naenda na msikiliza. Kwa hiyo pia ni mbinu tu za kujua jinsi gani ya kusaidia ule uwezo wako.